Nani na namtaka kikazi, sio kwamba eti namtaka kimapenzi, hapana. Mzuri lakini si mtamani kimapenzi tu. Hivyo sasa ni vya kwake, kama ana mahala ni vya kwake. Sidhani kama anaweza kaa kwenye listi hii.
Wewe unamdharau sana.
Hasa kuna mdharau. Asubuhi kumepambazuka, kidume nawaza kutafuta.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma kamera yupo Mason Creator. E bana, ni asubuhi nyingine tena ambayo nimekuletea msanii wenu hapa na utakwenda kumjua jina lake na sehemu gani ambayo anapatikana, YouTube anatumia account gani na nyimbo gani ambayo aliweza kuitoa hivi karibuni. Na nyimbo yake imeenda viral sana, tumesema kwamba hatuwezi kumwacha, tutakuja ili tuweze kuzungumza naye ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na nyimbo yake ambayo aliweza kuiachia. E bana, sisi kama Sadi TV tusikuchoshe. E bana, tusogeze maiki yetu ili kuweza kuzungumza naye. E bana, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ududu.
Unyama sana.
Yeah, e bana, mimi ningependa kwanza kujua jina lako na sehemu gani ambayo unapatikana.
Kwa majina naitwa Jado Mnyama, napatikana YouTube, TikTok, ila mimi ni mkaaji wa zone ya 14 kule.
Zone ya 14.
Yeah.
Yeah, na tukija tukiangalia wewe ni msanii ambayo ni chipukizi. Vipi, labda unatamani kuwa kama nani chipukizi mwingine ambaye yupo huwa anakukosha sana?
Yaani mimi sitamani niwe kama chipukizi yoyote wa hapa. Ila mimi natamani tu niwe kivyangu, kivile ninavyojisikia mimi. Yeah.
Na kuhusu familia vipi, labda uweze kuniambia kwanza, labda ushaingia kwenye ndoa?
Bado.
Bado. Una mahusiano yoyote?
Na mahusiano.
Nataka uweze kumtaja kwanza mtu wako kwenye interview.
Hapana. Hamna, hiyo siwezi.
Mara ya kwanza wewe kukutana na demu wako, labda kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukawa umempenda?
Uzuri wake yani alinivutia tu ikaa kama hivyo.
Alikuvutia?
Yeah.
Sawa bana, tuachane na hayo, tuingie kwenye kazi yetu ambayo ilisababisha sisi tunakufuata. Vipi, nyimbo yako unaitwaje na inapatikana wapi?
Nyimbo yangu ipo YouTube, inaitwa Napambana. Ya hivi nimeposti hivi soon tu. Yeah.
Na siku ambayo uliweza kuposti, labda kuna watu wengine labda waliposti. Vipi, labda tuangalie kwenye namba za viewers. Nyimbo yako ina viewers ngapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi na K1.6. Ila kuna watu ambao niliposti nao siku moja. Kivile yani hawakuweza kunikuta na bado ngoma yangu inazidi kutembea. Yeah.
Na hizo ngoma ambazo ziliweza kupostiwa ni kina nani ambao waliweza kuposti, labda katika watu ambao waliweza kuposti siku hiyo ni nani na nani?
Wapo.
Unawafahamu?
Wapo. Wakina Rich Kelo, Grand Music, hao wote nimewachapa kwa views, lakini na nitazidi tu kuwakilisha kazi yangu hiyo vizuri.
Rich Kelo ni mtu ambaye aliweza kuposti nyimbo yake juzi kati hapa, na unasema kwamba labda wewe namba zako ambazo zipo kwenye viewers sasa hivi zinamzidi Rich Kelo. Vipi Rich Kelo na wewe yupi alianza mziki katika kizazi hichi?
Yeye anaweza akaanza na mimi nikaanza nyuma yake, lakini nikaja kumpita kwa kutokana na kazi ninayofanya. Rich Kelo kwa sasa sioni kazi yake anayoifanya. Na ndio maana hata kwenye maawadi hatokei, lakini mimi kwa kazi ambayo nafanya na kitu ambacho nakipangilia mwaka huu ni lazima mafanikio yawepo.
Kwa hiyo ina maana kwamba na wewe unaenda kuwania tunzo. Na kuhusu Rich Kelo huyo huyo, maana tumeona kwamba Rich Kelo ndo mtu ambaye aliposti wimbo wake, na siku hiyo jinsi ambavyo wewe mwenyewe uliweza kuposti, mliweza kushindanisha, yani video yako na ya kwake viliweza kushindanishwa na viewers zako zikawa zipo juu sana. Vipi, kitu gani ambacho labda wewe unaweza ukakizungumzia hapo kuhusiana na wewe na Rich Kelo?
Cha kwanza ni utofauti. Utungaji wa Rich Kelo kwa sasa sio utungaji ambao kila mtu anaweza kausikia na apate kitu, hapana. Lakini mimi utungaji wangu na ninachofanya ni tofauti sana na yeye. Kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho kile najua nafanya nini, naandaa nini.
Kwenye utunzi wako labda huwa inachukua siku ngapi ili kuweza kutoa nyimbo yako?
Mimi utunzi wangu kwa siku naweza nikaandaa ngoma. Kwa masaa naweza nikaandaa ngoma na ikawa nzuri tu, mashairi mazuri.
Kama hivyo.
Kwa hapa hapa kwenyewe labda freestyle, unaweza ukaimba nyimbo yoyote ambayo labda upo nayo kichwani. Basi naomba niweze kukupa dakika moja ili kuweza kutuimbia hiyo nyimbo ambayo labda uliweza kuipost, maana ipo A1 hadi sasa hivi. Nataka uweze kuimba hata kwa dakika moja sehemu ambayo yote ambayo unaikumbuka. Jamani tupo tunasubiri aweze kukumbuka kidogo ya kionjo ambacho aliweza kukipandisha hivi juzi kati hapa. Bana, mimi kama Dani Official nimekuletea kitu ambacho unakisubiri kwa muda mrefu sana, na huyu kaka yetu hapa anaimba vizuri bana, naomba uweze kumsikiliza. Bana, twende.
Asubuhi kumepambazuka, kidume nawaza kutafuta, yeah, kuchakarika chakarika ndo kutatuma napata kula. Na ole kwenu mashangingi, mnaotaka nipotee, mnaotaka niteketee, na mambo ya mapenzi staki, ninachowaza kujinafasi, nitokapo ni madui, mbele naona giza, wengi wao siwajui, ndo nachojiuliza.
Asante sana. Bana, nyimbo yake bana imenisababisha hadi mimi mwenyewe nikacheka kwa sababu amesema vitu vingi hapo. Sasa hiyo idea kwanza wa wimbo wenyewe nani alikupa?
Sio kwamba nimepewa, nimeandaa peke yangu.
Umeandaa peke yako? Kwa kwenye utunzi upo peke yako?
Ya, nipo peke yangu.
Vipi labda management ambayo inakusupport inapatikana wapi na inaitwaje?
Ya, management yangu kivile siwezi nikaiongea kwa sababu ni siri.
Ni siri. Secrets.
Ya.
Ya, basi naomba uweze kuzungumza na watazamaji wako ambao wanakuangalia hapa Sadi TV, labda wasababishe view ziweze kupanda. Labda waambie kitu kimoja bana, muweze kushare, kulike, kucomment kwenye channel yangu naitwa fulani.
Ya, ambacho nitawaambia mashabiki wa Sadi TV, ya wanisupport, washishie hapa, wafike hata kwenye account ya Jado Mnyama. Nimeachia ngoma yangu visuni inaitwa Napambana. So kikubwa nisaidie kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, itakuwa ni vizuri sana. Yeah.
Na kwa nini utumie jina la Shadow?
Jado.
Jado Mnyama.
Ni jina ambalo kidogo ilikuwa ni jina la utani hapo nyuma. Nikaona nipite nayo hivyo hivyo.
Sasa kwa nini huwa mnatumia sana majina ya utani aidha majina ya kujitapa? Kwa nini usitumie jina lako halisi kabisa?
Tuseme yani ni kitu mtu akipenda. Nikipenda mimi nijipange jina fulani, naenda na hilo hilo. Hata nikitaka niweke jina langu ya asili, sio mbaya kwamba hata mbele za watu ukisikia ni mbaya, hapana.
Hivi katika wasanii ambao wapo hapa kambini, labda upewe nafasi bana, chagua msanii yoyote ambaye unaweza ukaimba naye. Vipi unaweza ukatoka na yupi?
Dogo Zu.
Dogo Zu. Mbuzi atakutafuta mwanangu.
Asi ni kazi. Ni kazi.
Dogo Zu ndo unauoa, unamkubali sana.
Yeah.
Vipi labda ushawahi kuongea naye, labda dada bana, mimi nataka niweze kufanya ngoma na wewe?
Hayo nafasi bado sijapata.
Hujawahi kuipata. Sasa ukishaipata hivi utafanya kitu gani ukikutana na Dogo Zu?
Yaani hivyo nikikutana naye yani mtegemee kupata kitu kizuri.
Vipi utampindisha au ndo ile ile kwamba bado tunatafuta jina?
Unajua Dogo Zu anajua, lakini ninapokutana naye kidogo atakuwa na ule utungaji mzuri, lazima tu nimkanyage kidogo.
Kwa nini usimtaje Dick Real, kuna Swaga Boy, kuna yeye Mbuzi la Kibembe, kuna wasanii wengi wakina Bidobido Star.
Siwezi nikaimba kwanza na nani Swaga Boy. Siwezi
wakina Frank sio wapo.
Siwezi nikaimba naye.
Kwa hiyo wakina Rich Kelo.
Hapana.
Vipi sasa Mbuzi la Kibembe ili maana linatamba sana mtandaoni.
Huyo ikitokea fursa tunapiga naye.
Sasa mtu huwa anajitafutia njia yeye mwenyewe. Bana, mimi bana nataka niweze kuimba na mtu fulani. Vipi ushawahi kutengeneza mazingira labda ya kukutana na Mbuzi na kuweza kuzungumza naye ili uweze kufanya naye kipindi? Nani kuweza kufanya naye kazi?
Nishawahi kukutana naye. Nikaongea naye moja mbili tatu kuhusu kazi. Na hivi soon tu tunaweza tukafanya kitu kizuri naye.
Kwa hiyo unaweza kufanya na Mbuzi la Kibembe.
Na akisema kwamba bana, mimi nimependa sana uimbaji wa ndugu yangu pale, ngoja niweze kumweka kwenye lebo yangu, vipi unaweza ukaipokeaje kwanza?
Inaweza ikawa ni fursa nzuri, lakini hapa nilipo kwanza ni pazuri. Najitegemea kivyangu peke yangu mimi. Mambo ya lebo kidogo yanazingua sana.
Na vipi sasa labda Dogo Zuu anakuhitaji bana, naomba uweze kurudi huku bana, huku ndo tufanye kazi. Ikiwa kwamba unahitaji kufanya na mimi basi njoo kwenye lebo yetu. Vipi wewe unaweza kujiunga nao?
Siwezi.
Uwezi.
Yeah.
Au ndo ile unamtaka Dogo Zuu bana?
Amna, yani namtaka kikazi, sio kwamba eti namtaka kimapenzi, hapana.
Au haujawahi kumtamani?
Amna.
Kweli? Dogo Zuu mzuri.
Mzuri lakini si mtamani kimapenzi tu yani.
Au ile kwa sababu hana mahala.
Hivyo sasa ni vya kwake, kama ana mahala ni vya kwake. Yaani mimi ninachohitaji tu ni kazi. Kazi tu basi.
Ya katika mademu wako labda ambao ushawahi kutoka nao labda Dogo Zuu anaweza kawa ni mwanamke wa design gani kwa upande wako?
Sidhani kama anaweza kawa kwenye list hii.
Wewe unamdharau sana.
Hasa kwa namdharau. Sio kwamba namdharau.
Yule bonge yule atakuja kunenepa.
Anenepe wapi? Pale vile ashaishia pale.
Hamna, yule atanenepa akipata maisha tu mazuri ananenepa.
Kwani pale ana mabaya? Hawezi akanenepa bro.
Mi nisikufiche, Dogo Zuu anaweza kanenepa.
Hamna.
Akiwa anakula mandazi kila siku.
Mandazi. Kula sio kunenepa. Mwili wa mtu tu ndo unaruhusu mtu anenepe.
Kwani wewe unamwonaje Dogo Zuu? Hawezi kunenepa kweli?
Hawezi.
Dogo Zuu kweli huwezi kunenepa wewe?
Hawezi.
Kweli huwezi kunenepa wewe?
Hawezi.
Bwana ya ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani tukizungumza na jamaa wangu hapa ambaye alienda kuachia ngoma hivi soon. Basi naomba uweze kuaga watazamaji na mashabiki ambao huwa wanakutazama hapo hapo kwenye chaneli yako.
Bwana, kikubwa ni support. Nikiona support yenu nitafika mbali.
Ndio.
Yeah.
Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani tukizungumza vya kutosha sana na kaka yetu hapa na tumesema kwamba tutakuja kuzungumza naye kuhusiana na swala lingine tena la kuhusu nyimbo yake ambayo anataka kuiachia hivi soon, na ameniambia kwamba ni siri yake, anataka kuachia nyimbo nyingine ambayo itakuja kupindua nyimbo zingine, maana amekuja kufanya nyimbo ambayo iliweza kupindua Rich Kelo. Rich Kelo bana kwenye viewers yupo chini na wote wameposti siku moja, yeye yuko na K1.6 na yupo chini sana. Bana, nipo na Mason Creator yupo nyuma kamera, ndo anafanya vitu vinakuwa vimeng'aa sana. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.